Mkurugenzi, wanaume siku zote tuko tayari kuwekeza kwa wanawake, na serikali yetu imeonyesha mfano mzuri wa kupushi sera pamoja na ajenda zinazompa mwanamke kipaumbele kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na wasiwasi wetu sasa hivi kwamba ajenda hii imeshika kasi mpaka tunasahau watoto wa kiume. Naomba mkumbuke na sisi tupo na tunaishi wote kwenye dunia hii, tuendelee kupeana vipaumbele vinavyostahili. Mbeya oye! Lakini la pili, tunaye Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani kwa mara ya kwanza, na pia naamini wanawake wote pamoja na ninyi mlioko hapa wa wilaya ya Mbeya, mwaka 2025 mna jambo lenu. Sisi kama wanaume tunawahakikishia tuko nyuma yenu kuwasapoti kuhakikisha linafika na linafika vizuri kwa kishindo kabisa. Mama Samia oye! La pili, tumepata taarifa za SMAUJATA hapa pamoja na effort zao za kupambana na ukatili. Niwaombe kina mama, leo siku yenu, toeni taarifa za ukatili wa kijinsia unaoendelea majumbani mwenu au kwenye jamii mnayoishi. Msikae kimya, nyinyi ni maaskari hodari, nyinyi ni mashujaa, toeni taarifa. Msife na taarifa, msiumie kwa kuficha taarifa. Mbeya oye! Kina mama oye! Jambo la pili, tumepewa elimu hapa ya kuhusu kansa ya uzazi. Niwaombe kina mama wote kwa umoja huu unaoonekana, hamasishaneni mwende mkapime kwa wale ambao bado, na ni vizuri uende kupima ucheki afya yako ikoje, na wale ambao tayari kuna changamoto, basi fursa ya matibabu ipo. Serikali ya awamu ya sita imewekeza nguvu kubwa kwenye eneo la afya. Twende tukapate matibabu, twende tukapate taarifa sahihi. Lakini pia wako partners wetu kama mlivyosikia hapa, nendeni mkapate taarifa sahihi kuhusu afya ya mlango wa uzazi. Mbeya wewe. La tatu, amesema mwenyekiti wa UWT, mwaka wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Tukisubiri ubunge ni sawa, lakini tuanze na serikali za mtaa, kwa maana ya vitongoji, vijiji pamoja na serikali za mtaa. Nitoe wito kama uliotolewa, niendelee kusisitiza, nendeni mkashike nafasi za uongozi, ili sasa tukikutana tena hatuna wa kumlaumu, tunaungana sisi na ninyi kukimbiza gurudumu la maendeleo. Mbeya oye! Kina mama oye! Na tunaposema nafasi za uongozi, sio tu hizi za siasa, zipo nafasi za uongozi makazini kwenu, kule unapoishi kuna jumuiya ndogo ndogo. Shikeni uongozi kila mahali, ili ajenda zenu ziwe nyepesi na changamoto kutatuliwa kwa urahisi. Tumeelewana kina mama? Wanawake oye! Tumeelewana? Ndio. Haya, wote tunafahamu kwamba msipopewa kipaumbele familia inakuwa ina changamoto kidogo.